Mlikuwa mnafunga na mnafuturu bila kuja hapa, na hata leo huko nyumbani wengi wenu mmeacha vitu vitamu zaidi, lakini kwa kuja kutuitika wenzenu. Tunashukuru sana, tunashukuru kwa kuja kwenu. Huu ni ushahidi wa namna mnavyotujali, mnavyotuheshimu na namna mlivyokuwa tayari kushirikiana nasi. Tunashukuru sana. Leo hatuwezi kuongea maneno mengi, watu muda mrefu mfupi ujao wanakwenda kwenye tarawih, tusichukue muda mwingi, lakini niseme tu kwamba hili mlotufanyia leo isiwe mwisho. Tukuitani tena basi jitokezeni. Na ukiangalia sura zilizoko hapa, watu wote wapo, wa Simba, wa Yanga, wa Azam na timu nyinginezo. Ndugu yangu karibu hapo wa Simba, jamani, ndugu yangu karibu. Nilitoa kazi ya kushukuru, nimeifanya. Nashukuru sana, asanteni sana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo limetendeka na ni historia kwenye mpira. Pengine tulizoea watu wanachukuliwa wanaalikwa sehemu mbalimbali, lakini kwenye tasnia ya mpira tangu nimekuwepo nadhani ni mara ya kwanza nahudhuria tukio hili hapa TFF. Kwa hiyo niwapongeze TFF, wamefanya jambo zuri kukumbuka jambo kama hili, kutukutanisha wadau wote wa mpira hapa, wa zamani, wazee tumekutana nao, waamuzi, wachezaji wa zamani, viongozi wa zamani wa mpira. Tumepata iftari ya pamoja, tumeshikana mikono. Kwa mimi nasema tuwapongeze sana TFF kwa kuwa jambo hili ni la heri, na Mwenyezi Mungu awape baraka zaidi ya kukumbuka mambo ya muhimu kama haya, ili kwa sababu mpira huu sio tu kwamba huu mpira unahudumu kwenye mioyo ya watu wote, Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini. Kwa hiyo ni jambo jema wamefanya hivi, na ikiwapendeza basi katika siku zinazokuja yanapotokea matukio mengine pia ya kuwajumuisha watu wa imani nyingine, basi pia tufanye kwa pamoja, kwa sababu mpira ni wa binadamu wote.